Asante sana Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kufungua dimba mchana huu wa kuchangia hotuba ya bajeti ya Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Mheshimiwa Naibu Spika, unapoongelea masuala ya utumishi wa umma nchini na unapoongelea masuala ya utawala bora, wasaidizi namba moja wa Mheshimiwa Rais ni hizi ofisi mbili: Ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma. Hawa ndio custodian wa mambo yote yanayohusu utawala wa nchi yetu, ndio custodian wa mambo yote yanayohusu utumishi wa umma, lakini ndio custodian wa nyaraka zote za serikali katika nchi yetu. Kwa mantiki hiyo, nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Jenista Mhagama, dada yetu, kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa waziri wa hii wizara. Lakini pia nimpongeze kaka yetu Deo Ndejembi kwa kuwa naibu waziri. Nimpongeze mwalimu wangu Dr. Ndumbaro kwa kuendelea kuhamia kuwa katibu mkuu wa hii wizara. Lakini pia nimpongeze Xavier Daudi ambaye kwa sasa ni naibu katibu mkuu wa hii wizara, ambaye alikuwa ni mtendaji mkuu wa Sekretarieti ya Ajira wakati na mimi naingia serikalini mwaka 2011. Tunawatakia heri katika kazi zenu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi mchana huu nitachangia mambo matano ambayo ni mawazo yangu na ushauri na mapendekezo kwa serikali ambayo naamini yatakuwa na mchango mkubwa katika kuboresha swala la utumishi wa umma. Jambo la kwanza ni mfumo wa kuomba ajira serikalini. Tuna huu mfumo unaitwa Online Application Portal ambao upo chini ya Sekretarieti ya Ajira. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sasa tuna vyuo vikuu vingi nchini kwetu, lakini pia vinatoa kozi na mafunzo mbalimbali. Mfumo wetu kwa sasa bado unawanyima haki baadhi ya Watanzania katika kuomba maombi ya kazi. Unakuta watu wamesoma kozi hapa hapa nchini au nje ya nchi, lakini wanapofika hatua ya kuomba maombi ya kazi unakuta kozi kwenye huu mfumo wetu wa kuomba kazi haupo. Naomba Mheshimiwa Waziri na wasaidizi wako mkalifanyie kazi hili ili kuwafungua wigo wa Watanzania wengi kuweza kuomba ajira zinazotolewa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo jingine katika mfumo huu ambao udhaifu wake uliopo na wanapoandaa usaili wa waomba ajira, unakuta wamesema tunahitaji watu wenye kozi zifuatazo, labda wanasema business administration, wamesema economics and other related courses. Wale watu wanapoomba wakifika kwenye usaili, wale watu walio apply kwa kutumia other related courses, siku ya usaili wanatolewa nje, wanaambiwa kwamba kozi ulioomba haihusiani na ajira iliyoomba. Hii ilitokea sana kwa watu wengi walipoomba kazi za TRA hivi karibuni walipofanya usaili. Mheshimiwa Waziri na wasaidizi wako tunaomba pia mkalifanyie kazi hili jambo, mfumo ufunguliwe, baadhi ya selection ziwe za hata zikiwezekana mfumo wewe wa kuandika. Sasa hivi dunia ni ya sayansi na teknolojia, watu wengi wamehitimu vyuo vikuu, wengine wamehitimu nje ya nchi. Kwa hiyo unapokuwa na mfumo, unapokuwa na zile kozi ambazo ni common tu zinazotolewa na vyuo vya nchini, matokeo yako unajikuta Watanzania wengi tunawaacha nje katika mfumo huu. Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ambalo ningependa kuchangia mchana huu ni swala la watendaji wakuu wa taasisi, mamlaka na wakala kuendelea kukaimu zaidi ya miezi 6. Mheshimiwa Waziri, ukifanya utafiti, mkifanya screening katika wizara, idara na mamlaka za serikali, utakuta bado kuna watendaji wakuu au wakuu wa idara au wakurugenzi wakuu bado wanakaimu, na kanuni zetu za kudumu za utumishi wa umma toleo la 2009 zimeweka ukomo wa miezi 6. Baada ya pale vetting inakamilika, mapendekezo yanakwenda kwenye mamlaka ya uteuzi kwa kupitia wizara husika. Lakini kwa kuwa nyinyi ndio wizara kiongozi, nyinyi ndio wizara ambayo yani ni kama kiranja wa wizara zingine, kwa maana ya kwamba mnaadili moja kwa moja na mna linki moja kwa moja na ofisi namba 1 ya Ikulu, kwa maana ofisi kuu ya nchi. Kwa hiyo tunawashauri jambo hili la swala la upekuzi lisiwe kisingizio au kichaka cha kuchelewesha watu kuthibitishwa kazini. Watu wanaokaimu zaidi ya miezi 6 ni kinyume cha kanuni za utumishi wa umma, ni kinyume cha sheria ya utumishi wa umma wa nchi yetu. Tunaomba ili Mheshimiwa Waziri, wewe dada yetu ni msikivu, utalisimamia vizuri na wale wenye sifa waendelee kuthibitishwa na waweze kuwa full katika nafasi zao. Jambo la tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kulichangia mchana huu ni swala la watumishi wa umma wanaojisomesha mafunzo ya muda mrefu. Mafunzo ya muda mrefu ni kama vile tunasema mtu amesoma digrii ya kwanza, aliajiriwa akiwa na diploma, ameenda kusoma digrii ya kwanza, amejiendeleza, au alikuwa na digrii ya kwanza ameenda kusoma digrii ya pili. Wanaporudi makazini, kumekuwa na urasimu mkubwa sana katika kuwabadilisha madaraja, lakini pia kuwabadilisha kada. Kwa mfano, kama mtu anahitaji kupatiwa recategorization, unakuta mtu alikuwa ni katibu mutasi, Ameenda kusoma, amepata degree ya human resource, tuchukulie mfano rasilimali watu. Anatakiwa aje afanyiwe categorization awe human resource officer, lakini mpaka aje afikie hiyo hatua atasugua sana miguu, atapambana sana na mabosi, matokeo yake ni urasimu mtupu na inatengeneza mazingira ya rushwa katika ofisi za umma. Mheshimiwa, tunaomba hii wizara mlisimamie hili jambo, wale wanaostahili mpaka mtendaji mkuu au mamlaka ya ajira inapotoa kibali cha mtu kwenda kusoma, maana yake imeshajiandaa. Sasa unapotoa kibali, mtu akirudi kazini unaanza kumfanyia urasimu, tunakuwa tuwatendei haki watumishi wa umma. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la nne ni swala la mikataba ya huduma kwa mteja. Maboresho katika civil service ambayo yalianza miaka ya 95, wakati huo katibu mkuu kiongozi alikuwa Martin Lumbanga, yalikuja na mapendekezo mengi ikiwepo swala la kuanzisha tunasema client service charter, mikataba ya huduma kwa mteja. Sasa lengo hapa ni kuhakikisha mteja, kwa maana ya kwamba ama mtumishi ndani ya taasisi au mteja anayetoka nje ya taasisi kupata huduma ya viwango lakini kwa wakati. Tunaomba ili Mheshimiwa Waziri mlisimamie, kila taasisi ihakikishe wana mkataba kwa mteja na ieleshe huduma anayotoa mteja atatumia siku ngapi kuipata. Kama akiwa anatakiwa kulipa malipo ya awali au amekamilisha maombi application, aambiwe siku 14, kama ni umeme utafungiwa, ili kuwe na hakuna ujanja ujanja kutafuta link na connection. Kama ni swala labda mfuko wa jamii au hifadhi ya jamii, ukikabidhi maombi yako ndani ya miezi 3 umepata fedha zako. Hii itasaidia sana kutoa malalamiko, itasaidia kutoa usumbufu kwa waheshimiwa wabunge katika kuhakikisha wanafuatilia mambo mbalimbali ambayo tu ni mfumo ungewekwa na angekuwa amerahisishwa katika kupatikana. Mheshimiwa Naibu Spika. Na jambo jingine la tano na la mwisho ambalo ningependa kulichangia mchana huu ni swala la Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Mheshimiwa Naibu Spika, katika historia ya nchi yetu mwaka 1984 serikali ya kwanza ya Mwalimu Nyerere ilileta Bill of Rights humu bungeni, na ndio ikawa msingi wa kuwa na haki za binadamu katika taifa letu na zikaingizwa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukienda ibara ya 129 na ya 130 imeeleza majukumu ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, na kwa ridhaa yako ningeomba nianukuu mawili matatu ambayo ningependa niyachangie kidogo, Mheshimiwa Naibu Spika. Ukisoma ibara ya 130 sehemu ya kwanza, majukumu ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Jukumu namba B, kufanya shughuli za kupokea malalamiko ya uvunjifu wa haki za binadamu kwa ujumla, kufanya uchunguzi juu ya mambo yanayohusu uvunjifu wa haki za binadamu na ukiukwaji wa misingi ya utawala bora, kufanya utafiti, kutoa na kueneza nchini elimu kwa umma kuhusu haki za binadamu na utawala bora, na ikibidi kufungua mashauri mahakamani ili kuzuia vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu na kurekebisha haki inayotokana na kuvunjwa huo kwa haki za binadamu. Ningeomba nichangie kwa kifupi, Mheshimiwa Naibu Spika. Hii tume yetu ya haki za binadamu na utawala bora kwa sasa, Mheshimiwa Waziri, kama vile bado imelala. Tunaomba muende mkawaamshe kidogo, hususan kwenye swala la kutoa elimu ya haki za binadamu na utawala bora kwa Watanzania. Na mfano mzuri, nyinyi chini ya ofisi yenu mna TAKUKURU. TAKUKURU wanajitahidi sana kutoa elimu kwa wananchi, wana vipindi kwenye vyombo vya habari, wanakwenda mpaka kwenye magrupu ya WhatsApp. Na hii mkifanya tume ya haki za binadamu ifanye vizuri, ndio itakuwa shock absorber. Mtapunguza hata yale maswala Mheshimiwa Rais yuko sehemu ana ziara, unakutana na mabango ya wananchi wanalalamika. Unakuta Mheshimiwa Rais yupo amealikwa kwenye sherehe za siku ya mahakama au siku ya sheria duniani, mwana mama au mwanababa anatoka na bango amedhulumiwa haki zake. Hii tume itasaidia sana, itasaidia kupunguza migogoro, itasaidia kupunguza manunguniko ya wananchi, lakini kiujumla itawasaidia nyinyi watendaji wa serikali. Na ndio maana composition yake imewekwa watu ambao wenye uweledi, lakini pia hata upatikanaji wao imeshirikisha vyombo vikubwa vya nchi. Lengo kuweka watu ambao ni credible, wataisaidia serikali, watasaidia Mheshimiwa Rais na watawasaidia nyinyi katika uendeshaji wa kazi zenu za kila siku na kuzipunguzia taasisi nyingine shughuli kubwa kubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa, waamsheni, waambieni waingie field. Hawa sio Criminal Investigation Department, hawa ni ombudsman, hawa ni watchdog wa serikali, watawasaidia na tutasonga mbele. Asante Naibu Spika, nashukuru, naunga mkono hoja.